Brothers wakimuhusisha Ustadhi Yakubu Abdallah katika nashidi hiyo ya furaha kwa maharusi, furaha kwa maharusi ambayo inatugongea 2 na dakika 40 saa za Afrika ya Mashariki. Awamu yetu ya pili katika kipindi DAU la IQRA. Bado hivi sasa unaendelea kuwa nami mtu mzima Omar Aboud,
Daktari Fahamu Kazungu.
na tunaungana naye
Abubakar Juma, asanteni sana kwa
ndugu yetu Abubakar Juma.
Karibu karibu ndugu yangu Abubakar, karibu sana ndugu yangu.
Kwanza leo ndugu Abu, jamaa najua walikuwa wanatarajia sana leo
Naam. Naam. Walikuwa wanatarajia masuala tofauti tofauti.
mambo ya stakabadhi.
Mojawapo ambao huwa tunazungumzia sana ni kuhusiana na swala la documentation, stakabadhi hizi.
Naam.
Hivi sasa kuna a lot of controversy, a lot of questions zinaulizwa kuhusiana na mambo ya vitambulisho.
Vitambulisho. In fact hapo jana naona walipata nafuu ama ahueni waliporuhusiwa kwamba mpango huu wa third generation ID uendelee, kwamba sasa wataendelea kama walivyokuwa wamepanga.
Kwamba
Lakini hapo hapo mahakama imeruhusu kwa baada ya kuambiwa kwamba hii ni ya mwigo.
Wamekubali, ngoja taratibu. Wamesema yote yamezungumzwa, wakasema mahakama imesema serikali imeweza kuthibitisha ya kwamba Wakenya 10,000 kila siku, zaidi ya 10,000 wanauliza kuhusu new generation ID, wanataka
Maswali yataulizwa kwa sababu kwa wale ambao ni wakereketwa wanafuatilia sana kuhusiana na vitambulisho hivi, hasa the new generation ID. Kama tulikuwa hapa na Mustafa na ulisikia maswali ambayo alikuwa anauliza kwamba hata katika system ambazo zipo kuweza kuweka ile the number inakuwa ni mtihani, kwa sababu kumbuka zile ID number ambayo uko nayo ni tofauti na the new generation ID. Maswali pia yanaulizwa kuhusiana na mambo na expiry date, ambapo kumbuka kwamba baada ya miaka 10 kuna expiration, kwamba ile ID ambayo uko nayo itakuwa ina expire baada ya miaka 10 kama unavyopatiwa, inaitwa maisha card ambayo itakuwa ina expire. Kwa hivyo bado Wakenya wanahisi kwamba kuna kitu ambacho hatujaambiwa ukweli. Kwa nini tuwe na iki expire baada ya miaka 10 inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba sitapata zile service ambazo nataka ama itakuwaje?
Mimi si, ama si mwananchi tena, nitakuwa si mwananchi tena wa Kenya.
Mfano labda pengine natumia kitambulisho changu pengine nimeregister pengine kuweza kupata account number.
Ndio.
Baada ya miaka 10 pengine labda nimeshindwa pesa ya kuweza kurenew, itakuwaje? Kwa hivyo bado maswali yapo. Kumbuka bado katika swala ambalo linahusiana na vitambulisho kuna a lot of questions on discrimination. Kwamba mpaka sasa kuna baadhi ya maeneo ambao tumeyatembelea hivi majuzi.
Ndio.
Unafika katika maeneo hayo, unafika unapata kwamba watu hata kupata ile birth certificate bado ni mtihani.
Ni kweli.
Kumbuka ndio upate hii new generation ID unaenda na kitambulisho chako. Pengine labda umepoteza kitambulisho chako, ndio ukifanyiwa ile replacement inatoka ikiwa. Kwa hivyo kama hujapata ile new generation ID itakuwaje? Ama hujapata ile kitambulisho cha kitambo ama hauna birth certificate itakuwaje? Tulikuwa tufanye kipindi leo, lakini inshallah tutafanya wiki ijayo kuweza kuzungumza tena kwa undani zaidi. Kuna masuala ambayo yanahusiana na pasipoti. Bado Wakenya wanasema kwamba tunapata pasipoti tena kwa kuchelewa. Hizi system zetu zinakaaje? Kwamba naenda leo nangojea pasipoti yangu, baada ya miaka 10, miaka 2, miaka 3, bado pasipoti yangu naambiwa pale waiting, waiting, waiting. Ni nini ambacho hakifanyiki sahihi? Katika maeneo tofauti tofauti pia ukitembea uende katika kaunti tofauti tofauti. Juzi tulikuwa tunashuhudia watu kutoka kaunti ya Kisii wakilalamikia kuhusiana kwamba na the new generation ID inakuwa ni kuna ile line ya kuweza kupata hii huduma maisha card haitoki kwa wakati.
Ndio.
Shida iko wapi, msikilizaji?
Haya, daktari, mambo ndio kama hayo yanayoendelea hivi sasa kwenye suala zima hilo la usajili na kupatikana kwa stakabadhi hiyo ya ID, utambulisho ambayo ni mpya, wenyewe wanasema third generation digital, wanaita digital ID.
Inaendelea.
Haya, hayo na mengine mengi juma lijalo inshallah, katika siku ya kama ya leo ambayo ni Jumatano, ambapo tutaweza kuungana na wageni ambao ndio watakuwa wanazungumzia, ndio wahusika wakuu watakuwa wanazungumzia kuhusiana na suala hilo. Daktari, naona kwenye longalonga bado tulikuwa tunalonga na kuna jambo ambalo
Naam. Mambo mengi ndugu yangu kuzungumza hapa.
Yaani leo ni siku ya Jumatano.
Ndio.
Lakini mambo ni mengi. Muda ni mchache.
Muda ndio mchache.
Kwa sababu hata ukiangalia kwa makini kuna fununu kwamba kuna mgomo wa walimu unakuja.
Si fununu walishatoa taarifa. Lakini pia kuna taarifa ambapo hivi sasa wamemtafuta waziri ambaye ni mpya hivi sasa wa wafanyikazi, waziri wa wafanyikazi Daktari Alfred Mutua. Wakamwambia tafadhali ingilia kati tuzungumze ili tusigome, kwa sababu tutagoma tarehe 28 ikifika, shule zifunguliwe, hatutofungua sisi. Ukikumbuka ya kwamba tunaelekea muhula wa tatu, muhula wa mitihani.
Na wewe ukiangalia kwa makini, mtu anaweza na kukabiliana na changamoto hizi.
Mtihani mkubwa ambao amekabidhiwa na haswa lile tendo la kwamba KUPPET ndio lime initiate kwamba wacha tuanze sisi, tuangalie nia ipo na uwezo anao.
Nitajie tajriba moja ya huyu bwana Alfred Mutua ambayo ashafanya akatoa kesi. Hilo ni swali litakuja kwenye mtihani.
Mtihani wa kitaifa.
Kwenye pepa itakuja pale. Taja kesi mbili muhimu ambazo Alfred Mutua ashawahi kutatua.
Juzi tu amefanya mambo. Kulikuwa na ile swala la ukiingia kutoka nchi za nje, umekuja na sijui umekuja na inaitwaje, na value ya zile vitu ambazo umekuja nayo shilingi 50,000. Unakuwa unapigwa tax kisawasawa. Na nilimuona akiingilia, akizungumza akisema hii haitakuwa haki. Hasa yeye ambapo alikuwa ni waziri wa utalii. Anasema kwamba itaathiri utalii.
Alitatua hiyo.
Alitatua.
Na hakika ndugu yangu.
Unajua saizi imesongezwa Kwamba lazima ukuwe na shilingi, I think value ya shilingi 200,000 ndio itakuwa taxed.
Na juzi uliona mkutano rais alipokuwa
Si kama wakati huu ambapo walikuwa wanasema shilingi 50,000. Labda ametatua ndugu yangu. Alafu usisahau kuna ambulance ambazo zilikuwa zimewekwa katika kaunti ya Machakos.
Unajua kuna kusema na kuna kutenda.
Zilikuwa zinafanya kazi sana.
Hiyo sio ni gavana hiyo. Tunazungumza kuhusu Unajua sasa nazungumza kama wewe ni waziri.
Unazungumza Waziri sasa.
Tajriba moja tu yake ambayo ametatua. Kwa hivyo haya tutasubiria, lakini tumwombee Mungu aweze maanake walimu ni sasa na madaktari. Wakiamua lao wameshaamua. Hawaregei nyuma.
Ndio.
Unaona? Hawaregei nyuma. Mtu alikuwa anawezana na walimu, alikuwa ni mtu mmoja peke yake. Unaelewa?
Fred mwenyewe.
Fred Matiang'i ndio alikuwa akikaa chini akizungumza nao, huwa anazungumza nini? Unaona? Walimu washaanza kupasua wazazi roho tayari.
Ndio.
Wamesema tarehe 26
Wao
majembe chini. Unaelewa? Sasa waziri anakwenda kuongea. Waona kama hili mambo ya Nyakumicha alipokuwa waziri wa afya.
Ndio.
Alikuwa anakwenda, "Oh mimi la, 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 lakini baadaye nothing. Sasa hawa hawataki hiyo. Wanataka ukija kwenye meza uje na mfuko uliojaa mazagazaga. Ndio uzungumze nao wajue tuko na akiba hii. Basi warudi shule. Mambo ya twende kwa sijui kwa MOU hakuna hiyo. Hawa walimu wameamua hivyo.
Unajua serikali inasema si kupenda kwetu, mliondoa finance bill.
Basi na wao si kupenda kwao pia nao.
Na hapo ndo kulikuwa na zawadi ya walimu pale.
Bro, hapa kutakuwa na chips hapa za kaangwa na mafuta ya nazi. Subirini muone.
Haya,
Lakini nasikia pia wazazi hapo hapo, wazazi pia nao wanasukuma sana walimu waende kwenye mgomo. Wanasema sukumeni jamaa, hatuna pesa ya
Wasema mbali, mimi ni mmoja wao. Mmoja wao. Walimu walipo haki yao. Walimu walipo haki yao. Walimu walipo haki yao.
Walipo haki yao.
Nikijitafuta. Bro.
Lakini ni nini kilifanyika kwa walimu? Unajua kulikuwa na wakati ambapo walimu ilikuwa ni tajriba ama ni kazi ambayo kila mtu alikuwa proud of.
Sana sana.
Kwamba ulikuwa mwalimu, ile gari ambayo mwalimu anatembea nayo, heshima ambayo ako nayo katika area yake. Sasa hizi unapata mwalimu ni mwalimu asubuhi, jioni ni mwanabodaboda.
Mazee, hii ni
Kwa hivyo hata unashindwa mambo yanaenda vipi.
Ni kweli.
Kwa sababu ile hali ya walimu kuangaliwa pengine kimshahara haijaangaliwa vizuri. Nadhani pia serikali inafaa kuwa na ukweli ndani yake, kuweza kuangalia issue ya walimu ambayo inawekwa pale mbele ni issue ambayo inafaa kuangaliwa na haraka, kwamba je, hawa walimu wanalipwa kile ambacho wanastahili.
Sasa hii ni kubaya.
Kulikuwa ni wakati huo nakumbuka mwalimu hadhi yake aliyokuwa nayo Abu.
Wazazi walikuwa, mambo ambayo tumeyapitia, mzazi wako anasafiri, anaenda safari, unapelekwa kwa mwalimu, nyumbani kwa mwalimu kwa siku zile ambazo mzazi wako atakuwa safarini, unaishi na mwalimu. Ndio hadhi ya mwalimu iliyokuwa.